Sana sana mkuu wa wilaya atakayesubutu kuibia wananchi, huyo kiongozi wa ushirika, hamna aibu, hamna msamaha, hamna legelege naye. Bwana kamanda wa polisi naamini yuko hapa, huyo ni pingu bila msamaha, na kosa lake unalomshtaki nalo la kwanza ni la kuhujumu uchumi, halafu ndio tunamtafuta arudishe pesa ya wananchi. Unajua hujumu uchumi maana yake nini? Dhamana kwanza mpaka uimbe wimbo, lakini ukipatikana na hatia 15 jela. Na wewe uliiba tu hapo ngapi, sijui 200,000 sijui ngapi. Kama kiongozi ananisikia hapa wa ushirika alikuwa na ndoto ya kwenda kuchomoa hela ya watu, akae tayari. Serikali ya Magufuli wezi wa kila aina haina mpango nao kabisa. Mimi narudia tu kuambia kwa maneno rahisi, wale viongozi wa ushirika, ukiiba labda nisikusikie, wakunyamazie wenzako kabisa, washone mdomo kama vile hukudokoa, lakini ikibiki tu kwamba ulidokoa, tunashuka
Na tunatamani sana watu wadokoe ili tuwatie tutoe na mfano.
tutoe na mfano yani unajua kwa sababu asipodokoa yale yanaweza kuonekana ni maneno tu haya.
Tunatamani sana ni maneno. Sasa tunatamani watu watokee wachache wadokoe ili wawe ni mfano kwa wengine.
Adokoe mmoja hivi alafu aone mfano kule kwenye korosho kule wameacha.
Sababu mifano ilipatikana.
Wako watu wananing'inia rock up saizi mwaka mzima, wamejaribu kila ujanja, si wana hela, walifikiri watahonga kirahisi. Unaenda kumhonga nani sasa? Wewe unakuja kunihonga vipi? Utanipata wapi kwanza hata pa kuanzia hayo mazungumzo ya kunihonga?
Hizi kuonga serikali.
Wako rock up. Wakipiga hivi na hivi wanaambiwa hamna, tulia. Nyinyi mna shtaka la unajua unapoibia umma, wewe ni mhujumu uchumi. We sio mdokozi. Unajua unapoenda kudokoa hela kwenye dirisha la mtu nguo, we mwizi kweli, utakushtaki kwa wizi. Lakini unahujumu jamii yote hii. We unahujumu uchumi. Peleka kwa mkondo mwingine. Jamani, tuna shughuli nyingine kule. Mimi ujumbe wa leo ni huo.